Baada ya kimya cha muda mrefu sana kwa usanuaji, mimi kama msanuaji kiungo mshambuliaji wa entertainment, mambo yanaendelea kuwa vizuri sana kwa Bwana Rajabu, maisha yake yakiwa yanasonga vizuri na huku mjengo wake wa Mbezi ukiwa umeendelea kutaradadi kabisa, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali na breaking news zikionekana kwamba Harmonize siku hizi amejikita sana kwenye swala zima la ushirikina, yani kafara ya ng'ombe ambayo imeweza kutolewa kama mfano, lakini maisha yake kwa hivi sasa amekuwa ni mtu wa tungi, mtu wa kuvuta bangi, lakini pia na mtu ambaye amekuwa akishinda sana kwa waganga, licha ya kwamba mwamba na mwanetu bwana anasumbuliwa sana na tatizo la mapenzi. Tukubali ama tukatae, mimi kama msanuaji na usanuaji ambao ninakuletea kwa wewe kipenzi ambaye unafuatilia zaidi udaku, udakuzi, lakini pia na ubuyu unaoendelea kwa wasanii wetu, ni kwamba Harmonize hajawahi kubahatika kupendwa na mwanamke ambaye anaweza kumfanya hivi sasa akawa ameweza kutulia. Yani since day one ameanza kudate na kina Wolper, yani amekuwa ni mtu wa kulalamika na kuumizwa katika mapenzi ambayo imempelekea mpaka Harmonize kujikuta anaingia kwenye wimbi la kuvuta bangi, kunywa pombe sana na kujikuta kama ni mtu ambaye amekuwa akiingia kwenye makundi rika ambayo hayana msingi. Ni wazi kwamba chanzo kikubwa cha Harmonize kuvuta bangi ilikuwa ni Wolper, dada yetu, ambaye ndo alimfanya aweze kubadilika. Lakini hebu piga hesabu tokea kina Wolper, Poshy Queen, Kajala na wanawake wote aliwahi kudate nao, ukiuhalisia unaona kwamba Harmonize hajawahi kupata bahati ya kupendwa. Zaidi tu ni mateso na matejo anayoendelea kuyapata kaka yetu kutokea Mtwara, na ndio maana wanakwambia hivi sasa maisha yake yamejaa tungi, yamejaa bangi, lakini pia yamejaa kafara nzito za maisha na kushinda kwa waganga, ili mradi aweze kujiondoa katika stress, lakini pia na msongo wa mawazo ambao hivi sasa unamkumba. Sina la ziada, ukitaka kuamini utaamini, usipotaka kuamini basi usiamini, lakini ukweli upo kama ifuatavyo.